كان فيها ذا مقام ودولة فخير له جمع الفضائل لا الذهب.
Wewe mwanadamu wa Kiislamu, ikiwa utakuwa na wasiwasi japokuwa herufi moja ndani ya Qur'ani, ukaweka mashaka japo aya moja ndani ya Qur'ani, kuna mawili: upate dhiki ya dunia hii na ukaingie motoni, au upate faraja ya dunia hii na ukaingie motoni vile vile. Na sisi tunasema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alikuwa anajua ghaibu, mtume alikuwa anajua siri, na kujua kwake siri ni kufahamishwa na Allah.
إلى الذهب. ومن كان فيها ذا مقام ودولة فخير له جمع الفضائل.
Alladhi yuwaswisu fi suduri nnas min aljinnati, ambao wanaotia wasiwasi katika vifua vya watu miongoni mwa majini na watu.
ومن كان فيها ذا مقام ودولة فخير له جمع الفضائل لا الذهب.
Wako hawako? Hakuna watu wanaorogana, hakuna watu wanaokwenda kutafuta limbwata. Na wewe umo pia vile vile. Nabtau bismi lmaliki lakwan, bismi alladhi malaa qulubana binuri liman, bismillahi azza wa jalla wa asma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa huwa asdaqu fi qawlihi wa anzala Allahu alayka alkitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka 'azima. Ya sifat al-iman, Allahu azza wa jalla lama dhakara Daud qala wa laqad atayna Dauda minna fadla, والفضل إما يكون صغير أو كبير، ولم يبين الله عز وجل أنه أعطى داود فضلا كبيرا أو صغيرا، ولكن الله لما أتى بوصف الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم قال له وكان فضل الله عليك عظيما.
Sallallahu alayhi wasallam.
ولما أتى بوصف الأمة محمد صلى الله عليه وسلم قال له بشر المؤمنين يا محمد بأن لهم من الله فضلا كبيرا.
Sallallahu
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وعظيمنا مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم رسول الله صلوات ربي وسلامه عليه، الذي كان يدعو الله عز وجل قائلا اللهم إني أسألك علما نافيا وقلبا خاشعا، وكان يستعيذ بالله عز وجل قائلا وأعوذ بك من العلم لا ينفع ومن القلب لا يخشى. أما بعد، Ndugu zanguni katika iman, awali ya yote nawatakia amani na baraka za Allah ziwe juu lenu nyote kwa jumla. Pili, sote kwa pamoja tuseme alhamdulillah. Kwa sauti kubwa tuseme alhamdulillah. Kwa sauti kubwa zaidi tuseme alhamdulillah. Jambo la kwanza ni la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye yeye ni mkweli wa kauli yake pale Allah aliposema wa anzala Allahu alayka alkitaba, kwamba na kimeteremka kwako kutoka kwa Allah kitabu. Na kitabu kilichotajwa hapa ndani ya aya hii ni kitabu cha Qur'ani ya Allah, kitabu ambacho hakina shaka ndani yake, kitabu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala kakijalia kikiwa na juzuu 30, kikiwa na sura 114, kikiwa na aya 6236. Allah akamkabidhi Jibril akilete kitabu hicho kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
sallallahu alayhi wasallam.
Alipokileta kitabu hicho, kukawa na maneno yanayotamkwa yakisema dhalika alkitabu la raiba fihi huda lilmuttaqin, kwamba hichi ni kitabu ambacho hakina shaka na ni uongofu kwa yeyote anayemcha Allah subhanahu wa ta'ala. Yaani Qur'ani ni kitabu pekee ambacho kinaonyesha njia Qur'ani ni kitabu pekee ambacho kina muujiza wa ajabu. Qur'ani ni kitabu pekee ambacho Allah anasema watammatu kalimatu rabbika sidqan wa adla la mubadila likalimati, yamekamilika maneno ya Mola wako na uadilifu, hayuko yeyote atakayebadili maneno ya Allah. Vitakuja vitabu, vilikuwepo vitabu vikadokolewa, vitabu hivyo vikaharibika, lakini Qur'ani ya Allah imebaki kama ilivyo na itaendelea kufanya miujiza na itaendelea kuwaongoza watu mpaka siku ya Kiyama. Hii ndiyo Qur'ani ambayo Allah ameitaja kwamba ameiteremsha kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Qur'ani ambayo Allah ameijalia Qur'ani nzima ni shifaa. Tunapozungumza shifaa, lazima mwanadamu wa Kiislamu aelewe kwamba kuna tofauti ya tiba na shifaa. Tiba maana yake ni kitu ambacho kinakwenda kupambana na tatizo maalum, lakini shifaa ni kitu ambacho ni msaada katika tiba. Yaani bila ya kuwepo kwa shifaa, dawa zile haziwezi zikafanya kazi. Ndio maana Allah akasema wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa wa rahmat lilmu'minin wala yazidu dhalimina ila khasara. Na tumeiteremsha hii Qur'ani ikiwa ni ponyo na rehma, na Qur'ani hii haiwazidishii madhalimu chochote isipokuwa wanapata hasara. Sote mnafahamu kwamba rehma za Allah ni kubwa kuliko kila kitu unachokijua wewe, kinachoonekana na kisichoonekana. Rehma za Allah ndizo zinazokustiri wewe pale unapofanya mambo ya ajabu, ukijificha watu wasikuone. Kwa huruma alionao Allah anakuhifadhi, aibu zako zinafichwa na hakuna aliyeziona. Rehma za Allah ndizo zinazomjalia ng'ombe anayenyonyesha maziwa yake yako chini ya miguu yake, uso wake unaangalia mbele, anamnyonyesha mwanaye huku akitembea, na wala hajamkanyaga mwanaye aliyekaa chini ya miguu yake akinyonya. Rehma za Allah ndizo zinazokufanya wewe wakati unapolala unakwenda kitandani, unajifunika blanketi, mapua yako yako wazi, masikio yako yako wazi, umelala usingizi fofofo, lakini mdudu anakuja anakutambaa, anakuuma shingoni na hajaingia kwenye tundu ya pua yako. Hizo ndo rehma za Allah. Rehma za Allah ndizo zinazomfanya mama aliyejifungua mtoto anapotoka kujifungua anakabidhiwa mtoto amnyonyeshe. Baada ya muda kadhaa, yule mama anaona kula kwake chakula bila ya pilipili ni kero, anahisi kichefuchefu. Kwa yule mama anakuwa anatamani sana kula pilipili. Badala ya pilipili ije itoke kwenye maziwa imuwashe mtoto mdomoni, pilipili zile zinakwenda kwenye maziwa yako, Allah anazibadilisha kuwa maziwa, mtoto ananyonya vitu vitamu. Hizi ndo rehema za Allah. Lakini Allah alipoiteremsha Qur'ani, shifa iliyotajwa ndani ya Qur'ani ni bora kuliko rehma za Allah kwako wewe, kwa sababu Allah anapotaja kitu ndani ya Qur'ani, vinavyokuja vitu viwili ndani ya aya moja, hivi vitu vina umuhimu mkubwa, lakini kilichoanza kutajwa ndo kinakuwa kizito kuliko cha chini yake. Allah aliposema wanunazilu minal qur'ani ma huwa shifa wa rahmat, kwa maana tumeiteremsha Qur'ani ni shifa na ponyo. Shifa ni bora kuliko rehma za Allah anazokurehemu wewe, kwa sababu bila ya wewe kuwa na afya nzuri huwezi ukaenda sokoni ukakaa kwenye kibanda chako ukiuza bidhaa zako ili upate pesa utunze familia yako. Bila ya kuwa na afya nzuri huwezi ukaenda mashambani kulima, lazima utaumwa mgongo, lazima utasema huwezi. Kama ulilima utakuwa hujapanda, na kama umepanda bado utakuwa huwezi kupalilia, na kama umepalilia utashindwa kuvuna, kwa sababu afya yako haikuruhusu kwenda shambani. Kama afya yako sio nzuri, yaani ukiwa na afya dhaifu, huwezi ukasimama Ukaenda msikitini ukaswali, unaweza ukaswali hata nyumbani, hata kitandani, si vibaya, lakini kama afya yako wewe si salama, wallahi nakwambia huwezi ukatafuta pesa utoe zakatul mali, huwezi ukatafuta pesa utoe sadaka watu wajenge misikiti na madrasa, familia itakufa njaa. Na mwanamme huwezi ukapata hata nguvu ya kumpanda mkeo umtie mimba. Kwa nini? Kwa sababu afya zako ni dhaifu. Kwa hiyo Allah alipoangalia umuhimu wa afya ya viumbe vyake akaiteremsha Qur'ani iwe ndiyo ponyo, yani Qur'ani iwe ponyo ya kuondoa kila kinachokusumbua bila ya kuwepo na udhuru wowote. Kama wewe umesimama katika misingi ya kiimani na ukainua mikono yako juu ukamwambia Allah, jitu ilaika ya mawjudu fi kulli makani la'allaka tasma'u nidai, ya Allah nakushtakia kadha wa kadha, ya Allah nakuomba kadha wa kadha. Unaweza ukafumba jicho, kabla hujafumbua Allah keshateremsha malaika wake wameshakuja kukusanya kila takataka ya jambo linalokusumbua wewe na kulitupilia mbali. Kwa nini? Kwa sababu Allah ameiteremsha hii Qur'ani kuwa ndiyo ponyo, na ndiyo hii ambayo inaelezewa ndani ya Qur'ani. Kuna aya zinaweka wazi iliteremka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na leo kama mwanadamu wa Kiislamu, wewe mwanadamu wa Kiislamu, ikiwa utakuwa na wasiwasi japokuwa herufi moja ndani ya Qur'ani ukaweka mashaka japo aya moja ndani ya Qur'ani, elewa ya kuwa imani yako ina wasiwasi. Yaani kuna mawili, upate dhiki ya dunia hii na ukaingie motoni, au upate faraja ya dunia hii na ukaingie motoni vile vile. Kwa nini? Kwa sababu unapoipinga Qur'ani unapingana na Allah. Unapoipinga Qur'ani unapingana na kadari za Allah. Unapoipinga Qur'ani wewe umefuata mkumbo wa shaitani. Na Allah kaiteremsha Qur'ani kaigawa sehemu tano. Japokuwa utaiona Qur'ani ina makaratasi mengi, yale makaratasi yote ambayo yamo ndani ya Qur'ani katika zile juzuu 30, sura 114 aya 6236, maneno 322,373 ambazo Allah kazijalia ndani ya Qur'ani. Mna sehemu tano ndani ya Qur'ani. Sehemu ya kwanza ni tauhid. Allah kaiteremsha Qur'ani kajaza tauhid, yaani kumpwekesha Allah. Wanadamu waelewe uwepo wa Allah mmoja ambaye hana mshirika. Wanadamu waelewe kwamba Allah ni yeye asiyezaa wala hakuzaliwa. Sehemu nzima ndani ya Qur'ani inaelezea tauhid, upweke wa Allah. Na sehemu ya pili ni tabshir, habari njema kwa yeyote atakayefanya matendo mazuri, yeyote atakayemkubali Allah akaacha matendo machafu, akaacha zile njia za ushirikina, akaacha njia za maasia, akasimama katika ibadat, aelewe ya kuwa ndani ya Qur'an ziko aya maalum zinazompa habari njema. Katika jitihada yako ya kumpwekesha Allah, ya kufanya ibada, wewe ni mtu wa peponi. Wewe usiwe na wasiwasi, Allah ameshakuandalia makazi mazuri. Sehemu hii ipo kwa ajili ya kuwabashiria watu. Sehemu ya tatu ni indhar, makemeo, kuwakemea watu wakorofi, watu majabari, watu wasiopenda kumtii Allah, watu wanaoishi katika dunia, yaani utadhani wamejiumba wenyewe, wanaishi kama wanavyotaka waishi. Kuna sehemu maalum ambayo ipo kwa ajili ya kuwakemea watu wale, ni indhar, makemeo. Na sehemu ya nne ni alqasas, historia, habari za zamani ambazo leo Tutakuja kuzielezea angalau kwa ufupi, tuseme insha Allah.
Inshallah.
Habari za zamani tumezipata ndani ya Qur'an. Sehemu ya nne ni visa. Hatukumjua Musa ila kuwepo kwa Qur'an, hatukumjua Ibrahim ila kuwepo kwa Qur'an, hatukumjua Adam ila kuwepo kwa Qur'an. Kwa sababu nitakuja kuwajuzeni mwanzoni kwa nini tuwajue hawa kuwepo kwa Qur'ani wakati kuna Zaburi, kuna Taurati, kuna Injili. Nitakujuzeni ili mpate kujua kwamba Qur'ani ndiyo kitabu ambacho kimetujuza kila kitu, na Qur'ani ndiyo hatima ya maisha yetu. Kama ukishikamana nayo hatima yako itakuwa vizuri. Ukijitenga na Qur'ani hatima yako itakuwa mbaya mno. Na sehemu ya mwisho ni dua, maombi. Watu wamuombe Allah. Kama lipo jambo linalokusumbua wewe, simama, inua mikono yako juu, mwambie Allah, ya ilahi ya habibi, ewe Mola wangu, ewe kipenzi changu, mimi nakuomba kadha wa kadha wa kadha. Kwa lolote lile linalokusumbua, Allah amekuwekea sehemu nzima ndani ya Qur'ani kwa ajili ya maombi. Wewe umuombe Allah, ya Rabbi, nakuomba kadha, nakuomba kadha, nakuomba kadha. Mola wako anakusikiliza kwa yale unayomuomba, naye anakukidhia mahitaji yako. Ulipojitenga na sehemu hizi tano za Qur'ani, tauhidi, tabshir, indhar, alqasas pamoja na dua, ndo maana maisha yako yamekuwa ya dhiki. Usidhani kwamba Allah yeye anakuacha hivi hivi tu, anakutazama kwa jicho la huruma. Kwa kweli Allah ni mwenye huruma, huenda utarudi. Lakini ninachowashauri, rudini kwenye Qur'ani ya Allah na msije mkaenda tofauti na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ndugu zanguni katika imani, aya inaendelea, wal hikmata, na hikma. Allah kaziteremsha hikma. Unaposikia hikma ni zile suna za Mtume. Hikma katika aya hii ni mwenendo wa Mtume Muhammad. Hikma ambazo Allah kazitaja ndani ya aya hii ni ule utaratibu wa maisha yake Mtume. Nabii sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiishi kwa upole, akiishi kwa upendo. Ndo hikma ambazo Allah ameziteremsha kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na aya inaendelea ikisema, wa'allamaka ma lam takun ta'lam, na tukakufundisha yale ambayo ulikuwa huyajui. Kuna mambo ambayo Nabii sallallahu alayhi wasallam alikuwa hayajui, lakini alifundishwa na Allah.
Pesa kumbe hakuna.
Kuyajua kwake ni kufundishwa na Allah. Na sisi tunasema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alikuwa anajua ghaibu, Mtume alikuwa anajua siri, na kujua kwake siri ni kufahamishwa na Allah.
400. Nimekula. Nikatumana ndani ya simu
Kwa alikuwa hajui na akafahamishwa na Allah.
nimewapea
Na kama ziko aya zinazoelezea alimul ghaibi washahadat la yudhhiru ala ghaibihi ahad illa man irtada min rasul, mjuzi wa siri na dhahiri ni Allah. Hakudhihirisha siri kwa yeyote isipokuwa kwa wale aliowaridhia mitume wake, akiwemo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Na katika masala haya, maadamu kuna baadhi ya watu wenye kuwa na mashaka na utume wake Mtume Muhammad, wenye kuwa na mashaka na uhalisia wa hali yake Mtume Muhammad, wanapinga jambo hili kwamba alikuwa hajui aibu. Lakini katika masala haya sikupenda kuyaingilia sana, ila eleweni ya kuwa kuna yale mambo ambayo mtume alikuwa hayajui akafahamishwa na Allah, na miongoni mwa yale mambo alokuwa hayajui akajuzwa na Allah, miongoni mwa yale ni ghaib. Allah anasema wa kana fadlullahi alaika adhima, na fadhila za Allah kwako ni kubwa sana. Ndugu zanguni katika imani, masala haya ya fadhila ambazo Allah kampa mtume ni kubwa. Ndio maana leo sisi tumekusanyika kwenye viwanja hivi ili tumtukuze Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tudhihirishe uwepo wa Allah, tudhihirishe ukubwa wake Allah, kwa sababu kuna watu wanaishi na wasiwasi, kuna watu wanaishi na mashaka, kuna watu wana hofu katika vifua vyao.
Lakini leo nitakujuzeni ndugu zanguni, wekeni imani zenu kwa Allah, kwa sababu Allah peke yake ndiye mwenye uwezo wa kukidhi mahitaji yako, ndiye mwenye uwezo wa kuyaondoa yale yanayokusumbua kwa namna yoyote ile. Inawezekana umeingia katika njia ambazo sio salama, ukawa na hofu kwa madhambi haya, naweza nikapata nafasi kweli? Kwa madhambi haya naweza nikafarijika kweli? La, wewe usiogope. La taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa na rehma za Allah ni kubwa. Kwa hiyo wewe rudi kwa Allah, yeye Allah anasamehe madhambi yote. Kama tulivyosema, Qur'an ni sehemu tano. Sehemu ya tatu, sehemu ya nne ni Al-Qasas, historia. Tunakwenda tufahamu baadhi za historia ambazo tumejuzwa ndani ya Qur'ani, ambazo ni baadhi ya mambo yametutatiza sana ndugu zanguni katika imani. Leo tumekusanyika kwenye viwanja hivi, lengo kubwa ni kufanya ibada. Lengo kubwa ni kufanya ibada. Tunatoa mawaidha ni ibada, na baada ya mawaidha haya tunakwenda kumwomba Allah dua ambayo inakwenda kukidhi mahitaji yetu, kwa sababu kwa asilimia zote na asilimia kubwa mno kila jambo litakwenda kukaa salama, kwa sababu Allah kila jambo lake analijalia na sababu. Ndugu zangu katika imani, wako watu miongoni mwetu hapa mlipokaa wameshakata tamaa. Kuna watu miongoni mwenu wameshakwenda katika njia ambazo Allah amezikataza. Kuna watu wameshakwenda katika njia ambazo Allah kazikataza. Kuna watu wameshapitia njia ambazo zina mashaka. Kuna wengine wanajutia na kuna wengine wanaendelea kung'ang'ania jambo hilo bila ya kujua madhara yake ambayo yanajitokeza katika jambo hilo, na jambo lenyewe ni la kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hili jambo limekuwa kama fashion kwa wanadamu. Mwanadamu hajafanya kufuru, hajajiona salama. Na kufuru mnazifanya kwa njia gani? Kufuru mnazifanya pale mnaposhindwa kuwa na subra. Yaani unapojikuta katika matatizo, wewe unaumwa matatizo ya namna fulani, alafu yale matatizo uliokuwa nayo ukashindwa kuweka subra, kwamba mimi kwa subra hizi ambazo, yani kwa matatizo hayo niliyopata nijenge subra, huenda Allah akanipa njia ya kutokea. Wewe ukaenda kwa waganga, ima ukaenda kwa wapiga ramli, ima ukaenda kwa watu mshirikina, watu ambao Allah amewaelezea ndani ya Qur'ani, tanazzalu ala kulli afakin athim, kwamba wanateremkiwa wazushi wenye madhambi. Kwa hiyo mwanadamu wa Kiislamu, historia ambayo tunataka tuifahamu leo ni kuwa nyinyi mmefumbwa macho na jambo hili, mpaka kuna baadhi ya watu wanasapoti jambo hili wakisema, nyinyi hizi elimu hizi zina manufaa, hizi elimu zinasaidia. Wengine wanajitakabari kwa hilo, wanajiita wao ni watu wa ilmu al-asrar, wanasema wao ni watu wa ilmu al-abjad. Wengine wanasema waziwazi kwamba wao ni watu wa ilmu al-falaqi, watu wa ilmu za falak, watu wa ilmu za kuchorachora zile. Yaani unakuta watu wamemkufuru Allah mpaka mikono yao imekuwa miekundu kama wapaka hina. Kwa nini? Kwa sababu nyoyo zao zimejaa kutu, nyoyo zao zimemwacha Allah, nyoyo zao zimekuwa mbali na Allah. Wanachokijali wao ni maslahi ya dunia hii na hawajali akhira yao. Ndio maana tumewakusanya hapa ili kuwatahadharisha kwamba yeyote yule atakayekwenda kutafuta tiba kwa tabibu mpiga ramli aelewe ya kuwa maisha yake yote yameangamia. Kama utakwenda kwa yule tabibu mpiga ramli akakupigia ramli, kwanza siku zako 40 swala zako hazikubaliki. Pili, ukipona una laana za Allah.
Ili zile laana zikutoke, lazima ulete taubatan nasuha. Kupiga ramli ni katika kufrun asghar, ni katika kufru ndogo, ambazo kufuru hizi hazijamtoa mtu katika Uislamu, bali zinakuhitaji wewe ufanye toba ya hali ya juu ili upate msamaha wa Allah. Na unapopigiwa ramli, elewa ya kuwa unalaaniwa na Allah, na ukifa katika zile njia za ramli, unakwenda huko ukafa, unakwenda motoni bila kuhesabiwa. Kwa nini? Kwa sababu ni njia ambazo Allah ameziharamisha. Na wale wapiga ramli wote, yaakuluna amwala nnasa bilbatil, wanakula mali za watu kwa batili. Kwa sababu ndani ya ramli mna vitu vitatu vikubwa: mna uongo, mna udanganyifu na mna shirki. Uongo ni upi? Mpiga ramli uongo wake ni kukuambia mambo ambayo hayapo. Leo familia za watu zimetengana kwa sababu ya ramli, ndoa za watu zimevunjika kwa sababu ya ramli. Leo kuna watu hapa hawahudumii wazazi wao tena kwa sababu aliambiwa na mpiga ramli, mama yako ndo anokufanyia hivi. Mwingine akaambiwa nyanya yako ndo kakufanyia haya, mwingine kaambiwa wifi yako ndo kakufanyia haya, mwingine kaambiwa rafiki yako dereva bodaboda mwenzio ndo kakufanyia haya. Watu wanatengana, watu wamekuwa maadui kwa sababu ya ramli. Kutokana na jambo hili watu wamekuwa maadui, na jambo hili madhara yake ni mabaya mno. Watu wakiwa maadui, amani itakuwa haipo. Kwa hiyo ili amani ya dunia iwepo, lazima wanadamu wajitenge na ramli. Msipojitenga na ramli, mtasambaratika nyote, na dunia hii itakuwa si pahala salama pa nyinyi kuishi. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu unapomkufuru Allah, mbingu na ardhi vinatikisika. Hivyo mwanadamu, ogopa kufanya jambo hili. Pili, mna ushirikina. Ushirikina ni kuwa wapiga ramli, kila anayepiga ramli anawategemea majini. Kila anayepiga ramli, ilmu hizo zinatokana na majini. Kwa hiyo mwanadamu kuegeza imani yake kwa asiyekuwa Allah, moja kwa moja ameingia katika kufru. Mi huwa napenda kuzungumza ukweli, na mkinichukia nichukieni, na kuniroga mniwezi. Katika swala hili lazima mlielewe kwamba ramli ina shirki ndani yake. Ilmu hizo ni ilmu za mashaitani. Allah anasema wattabau ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman lakinna shayatina kafaru yuallimuna nnasa sihra, waliofuata yale waliokuja nayo mashaitani katika utawala wa Sulaiman, katika kipindi cha Sulaiman. Na yeye Sulaiman hakumkufuru Allah, walakinna shayatina kafaru yuallimuna nnasa sihra, walikuwa mashaitani wanamkufuru Allah wakiwafundisha watu uchawi, uchawi ambao uliyeteremshwa na malaika wawili Haruta wa Marut. Wama yuallimani min ahad, malaika hawa hawakumfundisha yeyote, ila alikuwa akisema hii ni fitna, cha nini na uchawi. Wanadamu wakawa hawajui uchawi, lakini majini wakavaa ilmu za uchawi. Na wakati wa Suleiman majini walikuwa wakifanya ushirikina kiasi kwamba wakaaminika majini wakati wa Suleiman kwamba wao wanajua ghaibu. Majini waliaminika wao wanajua siri. Majini waliaminika wao wanayajua yaliyofichika yaliyopo katika arshi ya Allah. Mnajua kwa nini? Kwa sababu majini walikuwa wanakwenda mbinguni. Nitakuja kukujuzeni walikuwa wanakwenda kufanya nini, tuseme insha Allah.
Insha Allah.
Wakati wa Suleiman majini walikuwa wakiwafundisha watu uchawi. Habari zikatembea mitaani. Suleiman ni nabii ambaye Allah kampa ufalme, Allah kampa ufalme, Allah kampa utajiri, Allah kampa nguvu Suleiman. Na nguvu alizokuwa nazo Suleiman zinatokana na kumpwekesha Allah. Nguvu alizokuwa nazo Suleimani, nguvu alizokuwa nazo Suleiman ni kule kujikurubisha kwa Allah na kuelewa kwamba hayuko yeyote anayestahili kuabudiwa isipokuwa Allah peke yake.
Suleiman alipopata taarifa hii mitaani kwamba kuna watu miongoni mwa watu wanaelezana kwamba majini wanajua ghaibu, wanaweza wakakuambia yaliyofichika. Ni jambo ambalo mwanadamu usipokuwa na imani lazima upotoke. Leo mfano wa karibu tu, aje mtu aje asimame hapa akwambie, mzee mwenye hii nyumba hapa, we mzee wangu, ili gari hapa kesho litaingia hapa, lakini likiingia hilo gari litagonga mtu atakufa. Gari linakuja wewe linapaki hapa pofu linagonga mtoto wa mzee hapa anakufa. Aha, kesho atakufa ama anaamini. Baada ya siku kadhaa yule mtu anakuja tena, we mzee, hapa nyumbani kwako kuna watu watapigana, watauana, na wewe utashikwa, utapelekwa jela, lakini utaachika baada ya wiki mbili, utapewa uhuru. Watu baada ya siku kadhaa wanakuja kupigana pa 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 pa, wanauana, mzee anashikwa. Siku ya tatu anakuja tena akwambia, mzee, umebakisha siku tatu ufe. Utaamini utaamini? Eh? Ili usife leta milioni 10 pesa za Kenya, nitazuia kile kifo kisikupate. Utatoa hutoi? Ndivyo walivyokuwa majini. Na walikuwa wanawezaje haya? Majini walikuwa wanakwenda mbinguni. Mbinguni kuna sehemu panaitwa maqaida lisami. Maqaida lisami ni sehemu ambako malaika baada ya kupewa maamrisho na Allah, kupewa majukumu, malaika huwa wanakaa maqaida lisami, wanakuja sasa wanaanza kupeana zamu na kadhalika, kuambizana wao kwa wao malaika. Sasa majini hao walikuwa na tabia ya kwenda maqaida lisami, wakawa wanasikiliza. Walipokuwa wanakwenda kusikiliza habari za huko, wanakuja duniani wanaeneza fitna kwa watu, wanajifanya wao wanajua siri, jambo ambalo ni uongo. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wale majini walikuwa wajanja kiasi kikubwa mno, walikuwa wajanja kiasi kikubwa, walikuwa wakibadilisha maneno ya Allah, walikuwa majini wanafahamu. Shaitani baada ya kulaaniwa akateremshwa duniani, akakusanya kikosi, kikosi kilichomwezesha yeye kujiona mkubwa na akapata nafasi ya kuanza kuwapotosha watu. Kitabu cha mwanzo ambacho Allah akakiteremsha duniani ilikuwa si Taurati, sio Zaburi, sio Injili, wala sio Qur'ani ndio kitabu cha kwanza. La, kitabu cha mwanzo ni suhufi ambazo ni 50, suhufi 50 alizopewa Shith mtoto wa Adam alayhi salam. Hizi ni saifa ambazo baada ya Adam kuondoka, Nabii Shithi alipokuja akawa anawaongoza watu kwa kutumia vitabu hivi. Lakini Allah alipomtuma Jibril alete vitabu hivi kwa mtoto wa Adam ili aanze kuwaongoza watu, majini walikuwa wana taarifa, wakaja kuweka kitabu feki katika zile suhufi feki. Inna hadha la fi suhufi al-ula suhufi Ibrahima wa Musa. Ndani ya Qur'ani ziko suhufi za mwanzo ambazo ni suhufi 50 alizopewa Shith. Baada ya kupewa hizi, alipokuja Shithi akaanza kuwafundisha watu mambo ya Mungu, watu wakaanza kumjua Mungu. Cha ajabu, alivyoondoka Shith, wakachukua ile original wakaiweka kando, wakatoa ile feki, wakaanza kufundishana. Ndio maana watu wakaanza kupotoka. Allah akaona huu ni mtihani, akamtoa Shithi na zile sufi zake, akaja Idrisa akampa sufi 30. Zile sufi 30 akaanza kuwaongoza watu. Baada ya kuondoka mashaitani wakaleta fitna, wakaondoa original, wakapandikiza elimu zao, wakawa wanawafundisha fundisha watu, watu wakapotoka. Allah akaondoa hizo, akamleta Ibrahim. Ibrahimu akaja akapewa sufi 10. Sufi 10 hizi zikaanza kuongoza watu wakati wa Ibrahim. Alipoondoka Ibrahim, mashaitani wakaondoa original, wakaleta kopi zilizokuwa zimeshachakachuliwa, wakaanza kuwapotosha watu kama ilivyokuwa kwa Suleiman. Kwa Suleiman majini wakati wanajitakabari wao wanajua ghaib, Suleimani akatoka mtaani akawafyekelea mbali majini, akapokonya vile vitabu walivyokuwa wanafundisha watu, Akavitia kwenye sanduku, akaenda kwenye kiti chake cha enzi, akachimba hapo, akazika sanduku hilo. Tafuta tafsiri ya Tabari, nenda kwenye Qur'ani, tafsiri ya Tabari katika aya wama kafara Sulaiman, aya katika surat al-Maida aya nambari 103, surat al-Baqara katika aya nambari 103. Nendeni kapekue kwenye tafsiri ya Tabari utakuta habari hizi. Suleiman aliwapiga majini, akachukua vitabu vyao vya kichawi akavitia ndani ya sanduku, akazika chini ya kiti chake cha enzi. Hamna jini aliyekuwa na uwezo wa kufika kwenye kiti cha Suleiman, wote walikuwa wakimwogopa, wakawa wanamuogopa Suleimani katika mazingira hayo. Lakini alipoondoka Suleimani, majini wakaenda kufukua hapo, wakatoa hilo sanduku, wakatoa hivyo vitabu, wakaanza kuwafundisha tena watu uchawi, wakiwaambia nyinyi sikilizeni, Suleimani yeye alikuwa akipaa na upepo, elimu hizo alikuwa anatumia elimu hizi, anaanza kuwafundisha watu falaki hizi, falaki hizi, elimu za kuchora. Unaona mtu anakuchapia kimtu, kimtu kimekaa tumbo la binadamu, sura ya simba, miguu sijui ya paka, anakuambia katie kwenye maji unywe utapona. Ushirikina, kufuru kubwa, hamna chochote, watu kupotoshana tu. Na nawaambieni, unapoenda popote ukaandikiwa kobe kwenye karatasi, kama hujui kusoma Kiarabu, tafuta mtu yeyote anayejua akusomee kwanza kabla ya kutumia, kwa sababu wapiga ramli, wachawi wote na majini sekta yao ni moja, wote sekta yao ni moja. Mchawi, mpiga ramli, yani hao waganga, wapiga ramli, hata kama anayekupiga ramli ni shekhe, ana kitambaa kama cha Sudesi wa Maka, kama tu anapiga ramli huyo mshirikina, kwa sababu ramli ni haramun fil Islam, haram. Na hamna hadithi wala aya utakayoileta ije iseme kupiga ramli kunaruhusiwa. Na kama ipo Idrisa sijui nani, yote masala hayo tunayajua kwa namna moja ama nyingine. Eleweni, mnawapotosha hawa na nyinyi mnapotoka kwa sababu ya kutokuwa na subra. Asabru huwa alilaji, subra ni tiba. Unapoumwa, unapojikuta kwenye mtihani, jenga subra, alafu muombe Allah akupe njia salama ili uende ukatatulie matatizo yako. Sio umeumwa tu paf, we yule kwa mganga. Tukisema tuanze kuwakagua hapa, hakuna watu wanachele vifuani hapa. Tukisema tuanze kuwakagua, hamna watu hapa wameshakwenda huko wamevaa irizi viunoni, hawapo. Hakuna watu hapa wamekwenda huko, mtu anakwenda kwa mganga anakwenda kuchinja kuku anaoga damu, wapo hawapo? Hakuna watu wanaandikiwa mitwalasimu kwenye mapaja hapa, hawapo. Sasa ushirikina huu, madhambi haya, mnadhani mtasalimika? Yaani wewe unahisi ndo unafanikiwa, kumbe ndo unazidi kujitia nuksi. Hivyo mwanadamu, elewa ya kuwa majini, wachawi, waganga, wapiga ramli, sekta yao ni moja. Hawi mganga mpaka ashirikiane na majini. Hawi mchawi, hawezi akafanya uchawi mpaka ashirikiane na majini. Na mpiga ramli, ilmu anazozitumia ni ilmu za mashaitani. Na kama yuko mchawi hapa anayesema mimi narogaga bila ya majini, asimame nimuone. Useme mimi narogaga sinaga majini. Allah anasema alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati, ambao wanaotia wasiwasi katika vifua vya watu miongoni mwa majini na watu. Wako hawako? Hakuna watu wanaorogana, hakuna watu wanaokwenda kutafutiana limbwata. Na wewe umo pia vile vile.